Tulia kwanza, wewe tulia hapo niambie mahali pesa yangu iko. Nipe pesa yangu. Wapi pesa zangu ziko wapi wewe?
Utajika wewe ni bwanangu mandio umepeleka mahali.
Pesa zangu ziko wapi?
Umepeleka mahali wewe. Wewe ni bwanangu.
Pesa zangu ziko wapi?
Hata nitakuachia watu mkae na wao.
Hapana, pesa zangu ziko wapi? Nataka 850,000 zangu.
Nitakuachia watu, sitakupatia.
We, nimekwambia nataka pesa zangu.
Na hakuna kitu utafanya.
Umesikia wewe?
Hebu angalieni huyu.
Nipe pesa zangu wewe.
Mtu anakuja kunishika na hajanioa.
Nataka pesa.
Chukua simu tuende shughuli zetu
Last month.
Nimesema utulie, sikiza hapa.
babe. Chukua simu tuende shughuli zetu.
Tulia, tulia.
Okay. Hello guys. Hello guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. Tunasemanga ni Sunday, tuna appreciate for the love. Ama yaje na MTV?
Kabisa.
Kabisa.
Uhai muhimu.
Uhai muhimu.
Uhai.
Uhai muhimu.
Hiyo ni muhimu.
Aya muhimu. So tuko hapa, tuko maeneo, tuko mawindoni. Na kuna watu wanakuja huku. Kuna watu wanakuja huku. Sijajua ni akina nani, lakini there's a people are coming.
There's some people that are coming. What kind of people?
Lakini hawa ni kama wanakuja wanapiga story jamaa. Acha niwachokoze.
Nataka kuharibu ndoa sasa.
Sikuharibu, acha tuwachokoze tu tuone.
Tuharibu ndoa sasa.
Ai, saseni. Naona mnatembea ndugu yangu. Bros, nikuulize kidogo. Wewe una watch game bwana?
Mimi na
Wewe unashindwa kubet.
Tunafikiria kubeta hapa, tunashindwa hii weekend tunaekelea wapi bwana?
Wewe ni wa timu gani?
Ai, si Chelsea timu kubwa.
Chelsea timu kubwa.
Ah, sasa unaangusha.
World Champions.
Huyu rafiki yangu aliniambia mimi nikuwa wa Man U.
Ai, buda unasupportaje Man U?
Nikuniambia aliniambia.
Hata wewe unasupportaje unachukua wapi nguvu ya kusupport Man U?
Nikuniambia aliniambia, lakini mimi sija decide.
Man U ni timu kubwa hata mbinguni wenye wakuko wanajua.
Sasa hii mko namba ngapi?
Ha?
Sasa hii mko namba ngapi?
By the Man U tuko namba ngapi?
Tunapanda.
Mnapa
Tunapanda.
We, unajua mimi sikuangi
nyi maybe mpande.
Nyi mko na point ngapi?
fan wa
Nyi mko na point ngapi?
Madamu, wewe ni wa timu gani?
twende. Na mimi sikuangi
Nyi mko na point ngapi?
Oh, madamu si kwa ubaya.
fan wa game.
Mimi
Alikuwa tunauliza tu maswali kidogo. Mimi naitwa Kito bro.
Oh, mimi naitwa Oti.
Sijui unaitwa nani? Oti.
naitwa Namu TV and this is my good
Naitwa Fi.
Fi?
friend.
Fi.
Fi inamaanisha?
Je, Filomena.
Oh, Philomena ni demu ama ni boy?
Philomena ni dem ama ni boy?
Philomena ni demu.
Ni dem, no?
Philo.
Filomena.
Okay, so Philomena na Oti mko aje namna gani bro?
Si tuko fiti.
Poa.
Bro, si tunatembeanga kwa barabara, tunatafuta subscribers.
Kwa nini?
Tunafanyanga, tunaulizanga watu maswali.
Maswali kama gani?
Kwa content tunauliza watu maswali, tunatafuta subscribers. Kwa subscribers, yani wa kusubscribe. Bro, unajua YouTube channel?
Najua, natambua YouTube. Mimi ni mjanja Yeah.
YouTube. Wewe ni unatambua YouTube. So huwa tunaombanga subscribers. Tunaongea na mtu kidogo, tunamwambia tusubscribe. Pia sisi tunajifunza kufanya content. Na mtu anatusubscribe.
Ya nini sasa na tukiwatch hapo tutasubscribe?
Sasa unajua kuna ule lazima umuonyeshe ndio subscribe.
Kama yetu najua haijajulikana sana.
Alafu tena wakati mwingine,
So nisipokuonesha hautajua.
tunaomba mtu pia atusaidie kumuuliza maswali. Tunafanya kitu yani kama ka challenge hivi. Kama wewe, okay, kwa mfano an example, kama ni demu yako, wewe ni boyfriend, okay, siko huyu ni
Demu yangu.
oh, ni demu yako. Ni ukweli?
Na ni kweli ni boy wangu.
Oh, wewe ni demu yake, huyu ni boy. Sasa tunaulizanga maswali kulingana na maybe wewe huyu ni demu yako ama sister yako ama cousin yako ama brother yako.
Yeah.
Tunafanya ka challenge kadogo. So mnatusubscribia, tunafanya kale ka challenge na pia tunawapea kitu kidogo. So yani sometimes tunakuanga na kamera.
Oh.
So tu kama mnaweza kubali tufanye ka challenge ama pia hamtaki.
Tuko na haraka.
Na nikisema nilipe hiyo masaa, unaenda wapi wewe?
Tulikuwa tunaenda date na bwanangu.
Aya, mnaenda date. Bro, unajua leo ni Saturday saa 8.
Tunaweza simamia hiyo date.
Masaa ni saa 8.
Sasa nika unaona hata aka kajua bana tunadai kufika fika hivyo kaswimo
Fika. Aya, tukasema mkifika pale kwa Swimo, Swimo ni pesa ngapi?
Swimo ni triso.
Watu wawili
3 so watu wengi ni so 6.
Watu wawili
so sita.
So tuseme mimi niwalipie hiyo Swimo na chipo niwapee dhao.
ni sita na kachipo.
Na hapana, sisi tuko sawa.
Nanyi mnifanyie ka challenge kadogo hivi.
Hapana babe, wewe tuende, hao watu nawajua.
Dhao. Dhao najiita tu boost.
Hapana babe, wewe tuende hata
Dhao si mbaya.
Madamu hata
kama
Dhao si mbaya.
sijasema kwa ubaya.
Juu ni maswali, ni
hapana, acha tuende.
Ni maswali tu.
maswali, ni maswali.
Ndio wauliza mmedate for how long,
Maswali tu.
Oh.
challenges ni gani,
Hivyo tu
Kwa nini?
mko na plans gani?
kama hizo tu.
Ndio si ni ka challenge tunaweka kwa YouTube.
Kama mko na mtoto, vitu tu kama hizo.
Ndio pia kama mko na mtoto venyewe amesema. Ndio mtu mwingine pale pia aone pia. Tukwambie tunakuanga na kamera. Mkikubali tunaita direct. Unataka kujiona kwa TV?
Nataka kujiona kwa TV wewe.
Alafu
Sasa ndio
Hey, imagine babe, babe.
sasa niite director.
opportunity madam.
Na si kitumba, tunaweza songa tu hivi kidogo, tunaweza songa kidogo.
Babe, imagine ukiwa famous. Ni rada safi.
Ah, babe, na tutachelewa.
Niite director. Niite director.
Tutachelewa.
Unaweza muita, hatuna haraka ile
Ah.
Hapana.
vile.
Tusonge hivi nikimuitanga.
Uko sawa?
Ah, watu nawajua.
Hivyo. Si washaji explain wewe anaitwa.
Tusonge hivi nikimuitanga.
Sawa tu, wewe ni
Okay, twende hivi twendeni hivi mkielewana kidogo.
Bro, wewe umekubali?
Ah, mimi niko sawa.
Ah.
Madam, naona unasemaje?
Niko sawa. Si bora kichele, unajua sasa hii bro, acha nikwambie
hapana, nitamsikiza tu juu
Ah, unajua madam ni ile tu yani
sasa hii uchumi
bali.
ni vitu educative.
ni mbaya. Mimi kitu yoyote bora ni kichele.
Labda unajua ukisema kama ni changamoto mko
Ah.
Unajua bro, wasichana wanawake hawajuangi uchumi, eh?
nazo. Kito, acha niongee na huyu madam kidogo. Unaona mbona tunasema yani ni educative? Tunaweza kuuliza changamoto mnapitia.
But bro, life inakuwa tu hivyo tu.
Labda kuna mtu ako pale kwake akukai kila saa vile, lakini akisikia ukisema
Like tu hivi.
Unajua hawezi tuelewa.
changamoto na venye mna solve,
Mwanaume ni lazima
Ni ukweli.
anaona ni sawa.
utambue mwanaume mwenzako.
So ndio maana lakini hatuna ubaya.
Kweli.
So sisi tunao.
Sawa, tutawasikiza dakika kidogo tu.
Ni vitu tu kama tu hizo. Kito. Kito.
Eh?
Chipo.
Mimi madam ananiambia ako tu sawa.
Bro, acha bro, kwa jamaa kitu ananiambia hata unasema ati
Buda, acha nikwambie tu kweli, mimi hata siko hadi na za chipo.
hata hauna za jipo.
Ni ile tu nilikuwa na piga piga tu hivi.
Nikupee za jipo. Haina shida.
Yes.
Hiyo ni siri yetu.
Hiyo ni siri.
Wanaume by the way wanaongeanga. Unajua mwanaume akipata mwanaume anaongea kweli.
Wanaume ni kuelewana.
Tuko sawa hapa ndugu yangu.
But then ni kweli.
Kamera iko pale hata tumeifikia.
Director, unaweza washa kidogo.
Tuko sawa? Tuko sawa?
Ambia director washa.
Nam TV. Anza tu kuwaongelesha ndugu yangu. Mimi niwaongeleshe ama waongeleshe?
Ongelesha, mimi ndakusaidia.
Utanisaidia. Ah, waekee sasa kama unanisaidia. Sasa toka hapa, toka hapa.
Sawa sawa.
Sasa tunaanza ka challenge. Tusimame aje? Hivi.
Usimame katikati yao.
Hapa hivi. Hivi. Tuko sawa? Nam TV tuko sawa?
Ya, muko sawa.
Tuko sawa? Anasema tusonge kidogo. Hapa tuko sawa? Hapa. Tuko sawa? Nianze kuwauliza maswali. So before tukisonga songa, madam umesema unaitwa nani?
Naitwa Fi.
V inamaanisha nini? V, oh.
Filomena.
Philomena.
Filomena. Ndugu yangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Oti.
Oti. Oti na Filomena. Oti na Filomena wameoana ama bado?
Sisi tujaoana bado lakini tuko karibu kuoana.
Oh, mnajaribu. Unajua hata pia ukioa mtu, mna test test match.
Eh.
Mna test match, mna test trust, mna test happiness.
Tunaangalia ni ile tu tunaangalia ni kama is this the one for me, lakini so far she's the one for me.
Okay, tuseme kama hangekuwa the one for you ungemuacha.
Si definitely wewe utaenda na mtu the one si so unaona sahii hata nikiamua kumpeleka hivi tunaenda hivi ka raundi.
Ukiona mtu unamwacha.
Lakini bro, kenye najua mwanaume asemangi ukweli.
Ndio.
Ati sasa wewe utaka kudemu, atumwambie mimi naona lazima ukula kule.
Aya, unajua men tuko different, tuko different.
Men are different, ni ukweli.
Tuko different.
Lakini ananipenda na mimi pia
Mtu hawezi judge.
Anakupenda, unampenda.
nampenda. Eh, kabisa.
Umedate for how long?
Miezi 3.
Sasa miezi 3.
Mm.
Very new relationship.
Mm.
Very new.
Najua hapa mechi saa hizi ni
So unajua sipendi mechi sana but tuko tu ile nini tu.
mbona upendi? Ulisema mjapi pelekana mechi na huyu.
Ai, tumepelekana but si
Mimi kwangu ako
Lakini upendi.
ikwangi vibe yangu.
sawa.
Kwako ako sawa. Penye
Kabisa.
Kwangi vibe yangu sana.
hapendi mechi. Sasa pia wewe upendi.
Anapenda kabisa.
Na yeye hapendi, kumaanisha wewe unamcheat.
Ana kuna vile namuwekanga tu anachangamka.
Wewe mwenyewe unajua ukimweka anachangamoka.
Eh, kuna mahali utagusa achangamke.
Ah, wanasema kila mtu anajuanga mahali anatania mtu wake on.
Eh, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Hiyo naye ni very open. Kila mtu hujua mahali anatania mtu wake on.
Kabisa.
So mjai niona mahali popote, si ndio?
Hapana, mimi sikujui.
Okay, so sisi tunafanyanga challenge kwa mtandao, tunajiita Wana Kito Smart KE TV.
Mm.
Tunaulizanga watu Kito Smart KE TV, yani Kito Smart KE TV team.
Ati wana? Wana kitu. Oh, wana Kito Smart. Oh, okay.
Lakini
Umeisikia babe?
Mi ndo nimeisikia leo.
na amesikia leo.
Mi
So tunafanyanga
Mm.
nasikiza tu Toxic.
challenge mostly kwa wapenzi. Umesema mmedate for 3 months.
Mm.
For 3 months.
3 months.
Haya, challenges ni kama gani?
Challenges, siwezi kosa challenges juu lazima mgombane kidogo.
Mnagombananga?
Kidogo tu, alafu tunapendana.
Nani analetanga magombano?
Unajua unaweza kuwa ni yeye ama ni mimi.
Ah, sasa mostly nani huleta? Kama kwangu mimi mostly huleta magombano ni wa kwangu.
Yeah. Mm.
Huyo walaya anawakanga dakika yoyote, magombano kila dakika.
Hata mi nawaka juu saa zingine amekuja amechoka, hataki kenye ninataka. Si unaona, si amekuambia yeye hapendi sana. Sasa unaona lazima kwanza atete kidogo before akubali.
Oh, sasa huwa unasoti aje?
Eh?
Huwa unasoti aje? Tuseme yeye ameleta magombano ako juu. As a woman, huwa unafanya aje ndo mrudi chini?
Natulia.
Wewe unatulianga.
Eh, naongea tu na yeye kidogo, nambembeleza anakubali.
So siri ni kutulia.
Eh, kabisa.
Bro, mama akiwa juu unafanyanga aje?
Mimi humwachia nyumba, naenda coach ball ama naenda tu round tu. Juu mimi unajua ile yenye the more mnagombana ukuwe juu akuwe juu, hamtakaa mna solution.
The more mnakaa na solution.
The more hasira inanipanda. So mi hu decide tu, acha nipige tu raundi 1 2 3, nikirudi by jioni nitakuwa tu fiti.
Utakuwa tu fit. Lakini wanawake wengi wanaamini mkikosana na we utoke uende nje, anafikirianga saa unaenda kwa ule mtu mmekosana na yeye. Yani amefanya mkosane. Ama the other one wanasema so umepata chance ya kutoka, but whichever ina depend kenye kila mtu ameelewana na mtu wake. So unasema kwa huu muda hujai shuku baba?
Sijai mshuku.
Na we hujai mshuku?
Kuna ile time fulani tu niliona unacheki ile design mtu anakupea attention. Ni zile tu nikaona hadi tena akakujanga akaniambia ni huo boys anamtaka nini nini, Tukasort ikakuwa tu ni sawa, iko fiti, tuendelee kupush maisha.
Mkasort. Also means hujai mshuku tena. Direct na come tu.
Sijai mshuku tena.
So if I may ask tena kitu swali moja. Mko na plans gani? Nyinyi plans zenu, plans gani mko nazo?
Plans ni mingi. Plans ni mingi.
Finya tu madamu hii nini? Finya tu kando isiimbe, finya tu kando isilete sauti. Ehe.
Plans ni mingi. Kama sasa hii mimi na plan sasa tukisha hiyo next month na plan nimpeleke kwa wazazi sasa.
Oh, next month aende kwa wazazi.
Nimuonyeshe kwa wazazi. Mwambie sasa huyu ndio chaguo ya moyo.
Chaguo ya moyo.
Yeah.
Uko ready kwenda kwa wazazi?
Niko ready, tunampenda.
Na wewe uko na plans gani na yeye?
Mimi hata mimi nakubali akuwe bwana wangu.
Ushakubalia kuwe bwana So swali lingine ningependa kuuliza, bro, ni nini uliona kwa madam ndo ukasema this is the right person?
Kabisa.
Maybe kilichokufurahisha kwake.
Kilichonifurahisha? Kama kawaida unajua mwanaume unaangalia siwezi taka watoto wakae venye wanataka. Alafu nacheki tu hapo pia mimi na vitu nacheza cheza nayo kimimi, nacheza tu nayo kimimi.
So uliona wewe ukiwa mrefu utafute mfupi.
Nitafute tu size naweza muinua nimpige ka munju hivi.
Beba. Akiwa juu. Wewe ulipenda nini kwa baba?
Mimi kenye nilifurahishwa nao kwake, ako sawa. Unamuona venye ako. Ako sawa, roho yake ni pure. Juu hata nikikasirika yeye ananini.
Ati ako na heart, clean heart.
Yes, ndio.
Ama heart clean, clean heart. So roho yake ni pure. Na okay. Kwa hiyo harakati zenu na venye umekuwa mkikaa, umaishika simu yake?
Ni ngumu lakini sometimes naweza pitia.
Bro, umeishika simu ya mama?
Mama hapo kwa simu kidogo. Kidogo inakuanga tafash juu unapatanga sijuangi mbona ameset ma password mingi kwa simu, but unacheki juu ile unataka tu ni kitu unacheza nayo.
Director anasema msonge hapa.
Oh. Juu ni kitu unacheki, ni kitu mnataka kufanya i work.
Hapo.
So lazima tu wenyewe ulenge vitu zingine. Though kushika ni rare.
Oh, so wewe unalenga. Lakini si eti unamshuku.
But si ati namshuku. Ni ile tu ni nakuanga na kale ka question mark ka mbona simu yake ameweka password mingi na tuko tu
Mbona unaweka password? Ambia baba hapa. Mbona unaweka password mingi?
Password, unajua mtu simu yake ni private, lazima uweke password.
Unajua mimi wangu kwa nyumba yake inakaanga hivi. Mtu akiweka hivi simu kwa barabara, si kwa barabara, kwa nyumba inamaanisha nini? Hivi. Kio inaangalianga chini. Ama ndo
Hiyo ni kuficha ikipop.
ama ndo isigongo juu ipasuke.
Hapana, hiyo ni kuficha kitu. Mbona yeke hivyo?
Hakuna kitu
Na mko
Yafaa ikae hivi.
ameficha.
kwa nyumba inafaa ikae hivi, mbona yeke hivyo? Hiyo inamaanisha unacheki ile design ukiweka hivi, ile design message inaweza pop.
Akiweka hivi wewe usione.
Wewe usione.
Hata anaweza iweka silent, mtu akipiga usione.
Silent, akipiga usione.
Ah. Sasa we yako mbona unaweka password? Uambia baba.
Nawekanga password juu ni private, lakini angeniambia anataka kuangalia ningempea.
Hajaitisha.
Hajaitisha.
Bro, hajaitisha. Wewe umeitisha yake?
Kuna time Once tu nikaona venye hakunipea.
Akakupea? Wewe hujaitisha ya huyu?
Sijaitisha.
Bro, jaribu kumuitisha sahi. Kama atakupea.
Saidie simu yako.
Yes.
Unataka ya nini babe?
Bro, itisha akupee.
Si unisaidie simu yako tu.
Hapana, siwezi kukusaidia na simu saa hii. Babe, si tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Sasa si unisaidie tu simu yako, si hata si
Hapana, nitakupatia tukifika home. Wacha kwanza tuende kwenye tulikuwa tunaenda, alafu tunini.
hapana, si unipe tu saa hii. Nipe tu saa hii simu yako.
Kwa nini huyo amekuja kutuharibia na kuambia uniitishe simu?
Sasa babe, kwani uniamini? Si unaniamini?
Nakuamini kabisa, lakini saa hii hapana, saa hii babe, siwezi kukupatia
Exactly. Sasa unipe simu yako.
Amekataa bro.
simu.
Mbona usinipe simu? Ah, nashangaa mbona anipe simu?
Siwezi kubali kukupatia simu. Twende kwenye
Imagine anipei simu saa hii, anipei. Na amesema hakuna kitu anaficha.
Hakuna kitu naficha babe, si unajua tu ni trust. Au ni trust.
Mbona usinipe simu?
Twende kwenye tulikuwa tunaenda.
Kwenda tunaenda.
Alafu tukirudi home nitakupatia tenje yake.
Mbona usinipe saa hii?
Nitakupatia tukifika home.
Mbona usinipe saa hii?
Hapana, si saa hii. Twende shughuli zetu.
Si ni mimi unapea simu, kwani uniamini?
Nakuamini kabisa.
Ah,
Lakini si saa hii. Saa hii ya nini sasa babe?
Nipe tu simu, acha mambo yako.
Hapana, si saa hii. Si saa hii.
Si nipe tu simu.
Nitakupatia tukifika home, si tuko pamoja.
Mbona unakataa kunipea simu saa hii?
Ai, saa hii tuko na shughuli, si kuna kwenye tuko tunaenda. Mbona venye umeambiwa na huyo unaambiwa na huyo mtu nikupatie simu.
Sikwenda hata si tunaweza endanga nikiwa nimekubebea. Aya, nataka kukubebea basi.
Kwani huyo mtu amefanya usinitrust?
Ah, mimi nakutrust. Si unipee nikubebee basi simu.
Nitakupatia tenje. Hapana, si uko na yako bei.
Sina kubebea, ona sasa hauna mfuko.
Uko na yako? Hapana, acha nijibebee. Niko na handbag nitaweka hapa babe.
Hapa hii ni ya kuweka mambo zenyu. Mimi nakubebea simu as a man, as a gentleman.
Hapana, Hapana, hiyo nimekataa. Twende kwanza, tukifika home nitakupatia. Na utaangalia kenye unataka kuangalia.
Mbona hutaki kunipea simu? Ni nini umeficha kwa hiyo simu yenye hutaki kunipea?
Hakuna kitu naficha, nijua umeambiwa na mtu niitishe simu na niitisha simu saa hii.
Si ameniambia tu nikuitishe simu juu sijai kuitisha.
Hapana, siwezi kubali. Ah, siwezi kubali.
Madam, fanya Madam, mbona sikiza madam.
Mbona uninyime simu?
Mbona hutaki kumpea simu?
Hapana, sitaki kumpea simu yangu juu tulikuwa tunaenda shughuli, mbona hako anaitisha venye umekuja ndiye anaitisha.
Ndio anaitisha.
Eh.
Sasa amenipea ile tunataka kumprovia.
Na hajaitisha venye amesikia umesema hivyo ndio sasa anitrust tena.
Hapana, babe, ni wewe uelewi. Tunataka kumprovia hakuna kitu sisi tunafichana.
Ah, hapana.
So ukinipea simu inaonyesha hakuna kitu.
Madam, sikiza. Kuna kitu namficha.
Hapana, hakuna kitu namficha.
Kuna kitu namficha.
Unajua saa zile zingine aitishangi simu, lakini saa hii anaitisha kwa nini?
Okay. Hebu nione simu yako ni gani?
Sasa si tuna prove kwake tunapendana
Hapana, simu yangu siwezi
Hata mimi sikunyang'anyi.
vizuri.
kukupatia, hapana.
Hebu nione ni gani?
Na wewe unataka ya nini na mimi sikujui? Na ukipotea nayo.
Mimi siwezi potea na simu.
Ah, hapana, siwezi kukupatia simu yangu.
We babe, mbona unakataa kupea?
Mbona unaniambia
Bro.
Bro, wewe mtu akikataa
nipe stranger simu
Bro,
kukupea simu unaona
yangu?
wewe unaweza mpea yake.
nini? Mi yangu naweza mpea, yangu si issue.
Wewe mpee tu.
Mi naweza mpea simu. Ndio hii.
Chukua ya baba.
Sasa unanipea ya nini?
Hata anajua pattern.
Saa hii sitaki simu babe.
Chukua tu tuone.
Shika, ndio hii simu yangu, hata anajua pattern.
Sasa hii ni mambo gani mmeanzia hapa?
Unajua pata.
Na wewe umetoka wapi?
Mambo.
Umekuja kumweka pressure hapa?
Babe, babe, issue hata hakuna issue hapa, ni simu tu.
Hata mimi
Hapana, kuna issue juu.
Kunipea tu simu.
Saa hii ndio umehitaji simu yangu na uko nahitaji.
Ai babe, serious.
Hujai niitisha simu wewe. Ama saa hii juu amesema ndio naniitisha simu.
Ah, sina kuitisha saa hii. Nakuitisha saa hii.
Madam,
Nataka kumprove
Hapana.
fanya hivi.
Hebu shika simu yako kwanza, tutaenda
mapenzi yetu ni tamu.
Madam, fanya hivi.
kuongea home.
Nikwambie kitu kimoja ni madam. Bro, mpe tu ashike. Mpe ashike asikie vizuri.
Shika tu. Mi sina issue na simu yangu.
Ngoja nikwambie kitu madam. Hii tunaongea tuna wewe. Usipompea hii simu.
Hapana, unanipeleka wapi?
Nakuuliza tu.
Hapana.
Tusimamie tu usipompea.
Wewe unaona huyu akinipeleka hivi na unakubali anipeleke hivi?
Ah, babe, si upeane tu simu.
Ah ah, sikiza.
Kwani simu ni kitu ya kushinda
Hapana, siwezi kubali, hiyo nimekataa.
Usipompea simu, madam.
tumekaa hapa juu ya simu?
Hapana.
Usipompea simu anakuwa na insecurities. Anaona ni kama unamcheat. Na wewe mwenyewe.
Ah, na bona saa hii ndio anaona ninamcheat.
Wewe unamcheat.
Ah, hapana, siwezi kubali juu saa hii tulikuwa tunatembea vizuri, wewe ndio umekuja kuharibu kila kitu.
Hakuna kitu ya kuongea hapa. Si utupe tu simu.
Hapana. Hapana babe.
Hakuna kitu anaangalia, si ni simu tu.
Siwezi kubali kumpatia.
Ndio hiyo simu yangu nimekupea, kuna kitu umeangalia?
Sawa, nitampea tu juu ni wewe umesema.
Ah, peana tu simu.
Asante.
Exactly. Very.
Haya, sasa leta pia yake. Sawa, asante. Bro, challenge. Sasa bro, simama hapa. Tuko sawa direct? Sawa. Sawa, madam sasa songa hapa. So kama tumeplan tumechukua hii simu, madam. Kuna wakati okay, tuseme huyu jamaa mmekaa for 3 months. Kuna plans zote mmekuwa nazo kwa maisha yenu, maybe kuna plans mko nazo, maybe kuna kitu mmefanya pamoja. Bro, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya tu mjei.
Oh, unafanya mjei. Madam, unafanya kazi gani?
Saa hii siko job. Lakini ndio natafuta, lakini tulikuwa tumeongea tutaweka shop.
Oh, mtaweka shop. Ulikuwa unataka kuweka shop gani?
Eh. Nika kufungua duka ya kuuza manguo na viatu.
Oh, mnataka kuuza manguo na viatu. That is very nice.
Mm.
That is a very good plan.
Yeah.
Thank you. So naona sasa tuna learn something from you. Yaani relationship ya miezi 3, lakini you are planning to put something yenye yeah.
Si tuna plan, si ati tuna plan. Ni already kuna donisha mjenga, ni anashughulika.
Oh.
Si ni kitu already the plan iko
Unashughulika.
Anashughulika hata
Oh, mshani.
but ni kushughulika.
nishaifungua.
Oh, umesema hauna unataka. Oh, ushafungua duka.
Eh, nimefungua.
Duka ya kuuza nguo.
Mm.
Thank you. We say thank you. Bro, ndugu yangu asante. Kuna mtu aka hapa nje hana hiyo kitu. Please, my true fan. Mwendene kama our couples. They have already planned to open the shop within 3 months of our relationship. Washa plan kufungua Kenya wanafungua.
Mm.
Madam, nitasema asante. So mimi before that, before I do what I can do, huwa I normally give the person, napeanga couples chance ya kila mtu kuambia mtu wake maneno matamu. Mbona alimchoose, mbona alichagua kuwa na yeye. Ndio sasa tukuje tumalizane na hii Challenge alafu muishie, si ni kweli? So I think unaweza biashara yenu mmeplan kama ya kufungua kama ni pesa ngapi hivi?
150K.
Already msha plan bro, ni 150?
150K.
Hiyo tu ndio mmekuwa mmeplan ya ama hiyo iko aje?
Sasa ni hiyo, unajua sasa biashara si ati unaanzanga tu hivyo, ni hiyo hiyo ni ya kuset some things kama kwa shop, kulipa rent nini nini, ndio tukianza sasa kuongezea za stock.
Oh, 150K si ya stock.
Si ati tumeweka Si ya stock.
Oh, lakini kuna pesa ingine hiyo yako inaitana ama nifinye tu hapa kando. Oh, 150K ni ya si ya stock. Hiyo ni kama kutafuta shop, Ushatafuta shop.
Si ya stock. Hiyo ni kutafuta shop.
Na tushatafuta.
So lakini expenditure yote umeplan kama ni pesa ngapi hivi?
So nilikuwa naangalia kulingana na research nimefanya, nafaa at most ile at most tu niende ni kitu kama 800K.
Oh, 800K.
Nitakuwa safe. Nitakuwa safe.
So ushatumanisha ushatafuta duka, kila kitu iko sawa, stock imeendewa lakini hamjaweka.
Na nimetafuta. Bado tujaweka.
Sasa so far umeweka 850.
Nimelipa rent nini?
Hiyo 850 ni zenye nimekuwa nikimtumia kidogo kidogo akiweka.
Oh, kidogo kidogo. Oh, I understand now. Oh, kama 150 ni ile ya nyumba bla bla, tena ukampea ingine maybe ya stock, ingine.
Namtumia kidogo kidogo. Ni hiyo so Ya stock hivyo pole pole tu nimekuwa tu nachukua huku na huku kwa
Kidogo kidogo.
Bro, kazi ya mjengo inatoa hiyo pesa?
machama nini. Ah, si unajua, acha nikwambie, unaona mjengo si ati mtu akifanya mjengo mtu anakuanga tu ako limited. So mi kwa mjengo tuko na masako.
Oh, mko na masako. Mnafanya na kampuni.
Unaona zile masako, nafanya na So unaona, so kwa kampuni unapata napewa loan, then hizi loan za simu nachukua loan za simu hapo.
Kuna zile mijengo za kampuni unaandikwa na kampuni. Weka 3 months. Ama weka 4 5. Anajaribu yani kuweka mambo yake pale ndo tu tufanye challenge.
So hivyo tu, so ni ile tu sahii niko na madeni bro, hata ukiona natembea hizi size ni madeni bro, nakwambia ni madeni, lakini najua tu itajipa.
Ni madeni. Itajipa siku moja.
Saja lazima tu itajipa yeah.
Okay, so bro, without wasting a lot of time, ambia mama kitu safi, angalia usha spend already kwake. Na wewe pia ambie baba kitu safi already asha spend kwako na mko na plans. Na umesema next month ama next week? Next month. Unampeleka Next month unapeleka kwa wazazi.
Next month nampeleka kwa wazazi.
So you can just deal huu msee mwambie tu one word na wewe umwambie one word. Nikirudi tumalizane na hii challenge na sisi tuishie. Si ni kweli? Asante, karibu.
So babe, mi nakupenda sana na naona future yetu ikiwa sijui nisemeaje, niseme wewe ni kama angel, wewe Mungu alikuumba kama ametulia tu, na nakupenda tu sana, ndio maana nataka kukupeleka home.
Asante babe. Hata mimi nakupenda sana. Napenda tu kuwa na wewe kabisa juu unanifurahishanga kila wakati. Hata natakanga kuspend time na yeye, lazima ni vile tu lazima mtu atoke. Kama si lazima mtu aende job. Tungekuwa na wewe kila wakati.
Oh, asante. So utakuwa
Nakupenda sana na nataka uwe mume wangu.
Oh. Ay, asante. Mimi najua tutakuwa tu tutaenda mbali, tunaenda mbali, najua tunaenda mbali.
Kweli babe.
God willing hata nikikupeleka kwa wazazi itakuwa.
Asante kwa kunipenda.
Itakuwa asante.
Nashukuru.
Umemaliza? Umemaliza?
Tumemaliza.
So what we normally do bro, huwa tuna hizi simu tunapitia, ni challenge na una trust mama.
Ni challenge. Mimi namtrust.
Huwa tunapitianga upande wa messages, WhatsApp, TikTok.
Ai, hapo hapo ikai kuwa too private sana.
Haiwezi kaa private sana. Si bro si ni wako?
Ni wangu.
Na wewe si ni wake?
Kabisa.
Kuna shida tukiconfirm? Kuna shida?
Ah.
Ai, hiyo.
Wewe uko sawa nayo?
Siko sawa.
Bro, bora yuko sawa. Okay.
Maybe yeye atuambie mbona yuko sawa.
Mbona yuko sawa?
Mimi niko sawa but to me na feel iko too private.
Unajua simu ya mtu ni private.
But juu ni mimi na yeye iko tu sawa cause namtrust.
Director nipe. Sema na moyo wako, liseme na moyo wangu. Uo uzuri wako kwangu zilolote mama. Mimi bonge la star, alafu napendwa na wengi. Mimi bonge la star, alafu napendwa na wengi mama. Hapo zamani mama, nilikueleza kuwa mimi nakutaka mwenzako ukaniweka. Bro, mimi ni msanii.
Nasikia uko na sauti unaroga.
Mimi naroga ni shanga.
Naroga unatesa, unatesa. Sauti nyororo.
Sauti nyororo. Hii ni ya nani ya blue ya Samsung?
Hii ni yangu.
Hii ni yako. So tuanze na hii direct.
Anza tu direct.
Tupe.
Chape.
Tupe sasa. Ninachokuomba mama, kwangu teleza, teleza, teleza. Imani ikawa haikutoshi, utu na utulivu. Ona sasa basi, bora niumie mami, kuwa mimi sitaki, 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 kuwa mimi sitaki. Sema na moyo wako. Umesema na moyo wako? Wewe ukasema na moyo wako. Na mimi kwangu si lolote kusoma. Mimi nasoma na unaona kwa mimi nawaambia kwangu si lolote, bora mimi nimesoma. Tuanze na wewe ndugu yangu. Na simu yako inaniangalia bro, iko na macho zingine inaniangalia.
Ni Samsung bro.
Samsung Inaniangalia.
Samsung. Samsung, Samsung.
Iko imechorwa kidoki. Ama ni kizilion hiyo.
Hiyo ni wolf, inaitwa wolf.
Wolf kwa kizungu.
Wolf hiyo ni kwa kizungu.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ni umbwa mwitu.
Oh, umbwa mwitu.
Yeah.
So tunaanza na nani? Tunaanza na hii yako. Tuache tupitie kidogo. Kuna mahali unamshuku maybe?
Hapana.
Au mshuku? Tuko kwa direct call tuko na Zuzi. Umemsave nani?
Don't save mi amor.
Nimeona. Mi amor. Angesema hiyo mi amor. Angesema hiyo ningekwambia unachitiwa hapa. Tuko na mi amor, tuko na Harrison. Tuko na Harrison again, tuko na Tiffany. Hapo kwa Tiffany sasa. Pia Tiffany umemsave na love emoji bro.
Ah, sasa tunajua ni Morio, Morio. Mimi save mamorio hivyo.
Na love emoji. Bro, hii sasa yako mtu anasomanga aje message? Tunajaribu kufungua inasema haifunguki.
Oh, kwa message unaenda tu unafinya message niko na mbili. Mambo ya Samsung.
Oh, mambo ya oh, folder.
hapo, Unafinya
Unaficha hata kidogo. Tuko na Safaricom, tuko na M-Pesa, tuko na Safaricom, tuko na 555, tuko na Odibet, tuko na Can You Work Remotely and Do You What? Tuko na Tala, tuko na Swap.
Unaona hizo ni za madeni, si unaziona?
Equity Bank inakudai. Tala inakudai.
Nidai.
Tai Sacco inakudai. Bro, uko na madeni aje? Jamaa ako na deni Equity. Anadaiwa 257,000. Ama si vizuri kusema pesa unadaiwa.
Unachoma. Unaona hadi nimenyamaza na kuangalia, bro, kwani unataka nijulikane?
Hiyo sio poa.
Nisome madeni ama nisisome?
Usisome madeni bro,
Hapana.
Sawa.
usisome.
Lakini kuna madeni uko nazo, wewe mwenyewe umesema madeni uko nazo.
Madeni niko nazo.
Tushakubali. Jamaa kuna madeni hapa. Hapa kwa Tiffany. Tiffany amekuuliza ni aje, utakam kuniona lini? Akamwambia na plan kila wakati nitakuja. I'm online part time job are available. Akakwambia hapana, wewe enda tu ufanye hiyo kazi lakini tutaonana. Tena ukamwambia hapa su nitumie hata kapicha nione. Akakutumia picha. Picha.
Tiffany ni morio wangu. Picha alikuwa ananitumia, hata ukienda hapo chini utaona nimemwambia takueditia.
Wewe una editing picha?
Nimesoma video editing though nafanya kwa mjengo na cheki.
Sasa hii picha ni ya Tiffany ni yako ama ni ya Tiffany tu?
Ni ya Tiffany tu, sijamtumia picha yangu.
Sema ukweli bro, uchiti dem yako?
Mimi simcheat.
Madam, nataka nikuonyeshe hii picha.
Nataka nione.
Si mimi simcheat. Ni Tiffany tu, hata si ati ni picha mbaya. Juu ningekuwa na mcheat si hiyo picha ninge delete, but unaona
Sasa wewe na
Na picha yake
nimeiacha hapo.
Tiffany hamuulizani kitu?
inafanya nini hapo na hujaweka picha yangu hapo?
Hakuna. Ai, sasa babe, kwani picha tu.
Mbona uweke ya mtu mwingine?
Sija delete cause si unaweza kuja uone exactly.
Hapana, hapo umekosea babe.
Angalia hata ni tarehe gani.
Hapana.
Angalia ni tarehe gani.
Hufai kuweka picha ya mtu mwingine hapo ukijua niko hapa.
Tiffany amemtumia picha.
Kama unanipenda.
Na picha ya Tiffany ndio hiyo, umeiona? Unamjua ama umjui?
Simjui hata hajai niambia mtu kaa huyo.
Sasa muulize Tiffany ni nani?
Huyo ni nani babe?
Kwa sababu ni yeye ameitisha picha ya Tiffany.
Ni nani huyo babe?
Tiffany ni morio wangu tu.
Muri wako, kama ni muri wako ungekuwa umeniambia. Sasa hukuniambia, ukaweka picha yake hapo baadaye uweke yangu.
Sasa babe. Sasa babe, si ni rafiki yangu. Mimi nakuzuianga ukiokuwa na marafiki vijana.
Hata kama ni rafiki yako, mbona hukuweka yangu kwa simu yako?
Sisi ni Sisi ni
Unafaa unaniwekea yangu kwanza before uweke yake. Mbona unapitisha yake kwanza?
Babe, uko shoko, hiyo simu yangu sina picha yako.
Hapana, una picha.
Iko kwa messages.
Hebu nipe hiyo simu niangalie.
Iko kwa messages, si ati ni kitu nimeweka ati sijui DP ama nimeweka wallpaper.
Hapana babe, hapo umekosea, hapo nimeona umekosea kabisa. Umekosea kabisa babe.
Kwani kukuwa na picha ni issue?
Ni mbaya juu hujaweka yangu hapo kwa nini?
Hey,
Kwa nini hujaniwekea yangu hapo? Unafaa unaweka yangu kwanza, alafu ukiweka ya mtu mwingine unaniambia.
Wa.
Eh.
Babe, babe, Pole basi, hata nataka kuidelete saa hii basi.
Unafaa unaniambia. Eh, idelete tu saa hii.
Pole basi.
Na usaiweka picha ya mtu mwingine hapo.
Pole, Acha tu delete tu basi.
Hapana, usaiweka picha ya mtu mwingine tafadhali.
Tu delete.
Unajua babe nakupenda. Eh, unafaa unaweka simu yangu, picha yako unaweka.
Nimemuelezea, unaona.
Sasa hii simu ipo tuna picha yako.
Yes, ndio yangu na yake. Juu hatuna mtoi.
Sawa, bro ashika. Mwambie adelete basi.
Eh, delete tu saa hii na nione.
Ana delete, na delete tu saa hii unaweza ona tu
Bro, delete picha ya Tiffany. Wewe kazi yako kutaka kuona Tiffany. Na Tiffany ya
Anamuona aje na mimi ndio be wake.
Wewe hutaki aone Tiffany.
Hapana.
Ndio hiyo deleted. Siko sawa.
Sawa, asante be.
Ameweka kwa nini?
Kwa nini?
Kwa trash.
Hapana, nimedelete hadi trash. Nimedelete wewe ni nini wewe unashaanza mambo yako hapa. Nimedelete hadi trash.
Sawa, bro. Haya madam. Hapo tu kwa Tiffany ndo niliona, sioni kama kuna kitu kingine. Hebu angalia kama utaona kitu kingine. Hapo tu kwa Tiffany ndo mimi niliona. Kama kuna kitu kingine utuambie.
Asioni kitu ingine, iko sawa.
Mwambie kitu.
Nimeshukuru juu amedelete, naona amenipenda na nipenda kabisa.
Anakupenda kabisa.
Eh,
Hey, sasa wewe na wewe pia sasa shika. Hii ni yako.
Na ni yangu hiyo.
Na hata already iko. Isha ya unlock. Sasa tuwekee password sasa. Bro, mwambie tuwekee password.
Tuwekee ka password at least tuone.
Tuko kwa direct messages ya tuko na Safaricom sisi Shiku. Shiku ni nani?
Siko ni sisi yangu.
Please call me. Mwema, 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 mwema. Akuje hata kama ni saa hii. Naenda Hudhiru. Sikiza, akuje hata kama ni saa hii. Nienda huduma, naenda oh, niende huduma jua kali, akaniambia singekuwa uhai but God ametushikilia.
Ah, huyo Huyo ni best yangu.
Huyu ni nani? Best yako.
Beshte yako namwambia God atatushikilia.
Yes, ndio.
Anawashikilia nyinyi ama sisi?
Nikisoma message unaniambia ni nani, sawa? Sasa Njeri, kuja kunifulia kesho. Hizi ni zako?
Na hizo ni zangu.
Ni za kitambo. Januari.
Kitambo.
Bro, ni ya Januari the 24 na ilikuwa Tuesday ama?
Ni Tuesday.
Yeah. Yeah. Ni ya kitambo. Tuachane na hizo. Januari si amu kwa mnajuana.
Ah, Januari hatukuwa
Kwani unasoma text zangu zote?
Ndio, pitia pitia tu, pitia hata ka WhatsApp. Eh. Si babe, wewe unajua hakuna kitu unaficha.
Hakuna kitu naficha.
Sasa utakam kesho please ni Nick. Muulize Nick ni nani?
Hey, hey, hey. Babe, Nick ni nani? Juu hapa hadi
Oh, ni Manik. Ni? Ma?
Nick ni nani?
Ni?
Huyu ni ni mama, si unaona hata nimeandika Mama Nick.
Kwanza hadi umeweka vizuri Nick.
Mama Nick.
Babe, angalia nimeweka Mama Nick.
Angalia Mama Nick. So akasema Sanjeri utakam kesho please ni Manik. Yaani Mama Nick.
Oh.
So haina kitu pale.
Babe, umeanza kunishuku sasa.
Ah, mimi sikushuku, ni ile imeko wewe uona venye imeseviwa Niki. Hata kama ni wewe mtu anaseviwa Niki.
Si unaona nimeweka
Okay, ni Nick. Okay, so tuingie direct kwa nini? Hebu tuonyeshe WhatsApp kidogo basi. Hata iko hapa. Uko aje? Niko poa. Yeah. Uko aje? Niko poa. Kuna unsaved number iko hapa. Unsaved number.
Unsaved.
Amekuuliza ni aje dia, ukamwambia niko poa mwamini.
Leta simu yangu tafadhali. Tafadhali nipatie.
Tulia.
Hapana, Mbona unasoma message zangu wewe?
Huyu ni nani ana kwanza nakwambia ni aje dia? Mbona unaitwa? Tulia tu, tulia.
Nipatie tu simu yangu.
Bro, endelea kusoma.
Nipe simu yangu tafadhali.
Hapana, wewe nyamaza, tulia.
Wewe tulikuwa tunaenda shughuli zetu vizuri babe.
Tulia, si ndio?
Tulikuwa tunaenda vizuri, wacha tuende.
Tulia, ngoja kwanza.
Hebu nipatie simu yangu tafadhali.
Tulia kwanza, tulia.
Nipe simu yangu. Kwa nini anakataa na simu yangu babe?
Nakwambia utulie. Sinakwambia utulie.
Kwa nini anakataa na simu yangu?
Nimekwambia utulie.
Mwambie anipe tuende shughuli zetu.
Si yangu amesoma, si acha asome hii.
Hapana.
Ni nini?
Unaona hata hiyo za wenye alikuwa anatupea wacha ikae.
Issue ni gani? Hakuna, we tulia, si ni mimi nataka hiyo dhao.
Sitaki. Babe.
We cheki, soma hiyo message.
Nipatie simu yangu. Tafadhali nipe.
Soma, tulia, we tulia hapo, umesikia?
Ah, babe, ni nini? Ah, wewe na wewe hautanirusha wewe babe.
Tulia.
Hautanirusha, acha nichukue simu yangu.
Soma hiyo message.
Madam, mbona unaanza
Soma hiyo message.
Ah, hapana.
Mbona unaleta
Sasa madam
Hapana, sitaki asome message zangu hizi
mbona ni unaleta
sijasoma.
zitaleta vurugu.
Hajasoma.
Hebu enda.
Mbona amesema tu hi, amesoma tu hi.
Nipatie simu yangu tafadhali. Hapana, wewe unataka asome nini? Unataka asome nini babe?
Hapana, sote amalize kusoma.
Hapana, sitaki asome.
Mbona hutaki asome?
Hapana, sitaki achukue simu yangu.
Ni nini iko kwa hiyo? Mimi nataka hiyo message isome.
Hapana, babe.
Bro, sikiza.
Ni nini iko kwa Wewe.
Hapana babe, sitaki asome hizo message.
So, buda, soma
Unajua ni nini?
Amemuuliza niache dia, akamwambia niko poa.
hiyo message. Soma,
I think hiyo deal inaendelea kuivana.
Nipatie simu yangu.
Nam TV. Nam.
We, tulia kwanza, tulia.
Nipe simu yangu.
Soma hiyo message.
Nasumbuliwa hapa. Kuja unishikie hawa.
Nimesema utulie hapa.
Ni wewe si
Hakuna venye mbona nakuita.
Unanitrust babe.
Tulia, wacha aseme, wacha asome hiyo message.
Unanitrust.
Mimi nakutrust.
Nichukue simu yangu.
Soma hiyo message.
Amemuuliza ni aje dia, akamwambia niko poa. I think mission zinaendelea poa. Akamwambia mimi niko fit.
Simama hapo madam.
Mmekuwa na OT, akamwambia OT, OT nakuanga na yeye kila siku.
Nichukue simu yangu.
Simama hapo.
Hebu nichukue simu yangu.
Na I think kila kitu inaendelea. Leo umeonana na OT, akamwambia
Babe, acha Maneno.
Tulia we.
OT tulikuwa na yeye lakini si bado deal inaendelea. Deal inaendelea aje? Already juzi nilikuwekea ngapi?
Hebu niache.
Ilikuwa 250 yenye alikuwa amekopa Tala.
Niache. Ah, ni nini huyu naye ametoka wapi?
Tala akachanganya na ile ya Tala akanitumia, nilikutumia Aya, saa hizi yeye anajua tunaenda kufungua biashara na hakuna biashara.
Basi tulikuwa tunaenda shughuli zetu mnakuja kutusumbua hapa. Niachilie. Niachilie. Ah, babe. Babe ambia huyu aniache. Mwambie aniachilie.
Hebu rudia, rudia kwanza hiyo pesa.
Ah, babe.
Yeye anajua tunaenda kufungua biashara.
Rudia tu. Rudia hapo tu kwa pesa. Rudia
Mbona mnataka kunitokea?
250. Kuna 250 ulikuwa umemtumia?
Wewe ni nini umetoka wapi?
Kwani si umeona kwa simu yangu Equity? Equity niko na deni ya ngapi?
Ah, ninyi na nyinyi mmetoka wapi? Mmekuja kutuharibia shughuli zetu.
250 loan.
Aya, akamwambia, Ile
Si tulikuwa tunaenda vizuri.
Madam, ndakutandika kofi.
120 ile 150K alinipea, sikiza venye
Usimame hapo.
Huwezi nitandika.
amemwambia. Ile 150K alinipea, nataka tufanye hesabu saa hizi nimekutumia dongapi?
Haya, simama huko. Simama huko.
Kumbuka nilikutumia 150 yenye
Ongea na bwana yako huko. Achana
Wewe unasikiza nini?
alisema ya kwenda kuchukua duka na kulipa wale watu wa kanjo, akanitumia 150.
Hebu nichukue simu yangu.
Simama huko.
Juzi nimekutumia 250 yenye nilikwambia amekopa.
Na yeye ametoka wapi?
Last month nilikuwekeanga
Wewe umekuja Babe, na unasikiza.
Wewe tulia kwanza.
Chukua simu tuende shughuli zetu babe.
Tulie, sikiza hapa.
Chukua simu tuende shughuli zetu.
Tulia, tulia.
Last month nilikuwekeanga 87,000
Kwani babe unitrust babe.
Hakuna mambo na tulie.
87,000 yenye alisema imetoka kwa chama.
Hapana, nakutrust Hapana, ni sawa,
Sasa hivi tumetoka kusema unanipenda babe. Tumetoka kusema unanipenda.
Tukipiga toto vizuri saa hii inaelekea 400,000.
Hebu tulia kwanza, Tulia kwanza, tulia kwanza.
Muitishe simu yangu babe, twende.
Tulia kwanza, usinishike.
Tulikuwa tunaenda shughuli zetu.
Nyamaza msikize.
Usinishike,
Hakuna kitu nasikiza mimi.
Usikize wewe.
Sisikizi kitu.
Brother, bora kuja nikusomee pole pole. Hata wewe mwenyewe pia unaweza soma.
Ah, niache.
Saa hii yenye tumechukua inaelekea 400,000 ukiweka na ile nilikutumia last month.
Wacha. Simama hapo madam.
Na mtu kuna nguvu.
Okay, tukipiga total imefika ngapi?
Niache.
Kwa sababu najua huyu jamaa pesa inafaa atoe ni 850,000. Wewe ukamwambia hiyo ingine naendelea kuichukua polepole sababu hakuna biashara tunafungua.
Babe, babe,
Aya, after umemaliza, kumbuka
Madam utavunjika mguu.
babe, babe.
tulisema tumfanye asikuwe mtu nomo ndo aweze kutudai hii do. Huyu kamwambia huyu akaambia ule mwingine siku hizi
Sasa wewe mumetoka wapi? Sasa hiyo ndio shughuli zenye mnasema mnalipia dhao.
Yeah, tunakupatia dhao, nyamaza.
amejiingiza kwa mapenzi, hata kama ni kumpea short na
Sitaki hiyo dhao. Mimi niko tu sawa.
Nyamaza.
mpeanga moja ile ya kumwekelea dawa.
Niachilie.
So, do you think that hizi biashara tutafungua? Huyo sasa unsaved number akamwambia hakuna biashara tunafungua.
Si uniache. Wewe umetoka wapi?
Huyu mwanaume alikuwa akimbeba ufala and I think this
Hapa tunaongea vizuri. Si umetupata kwa barabara.
the last time namfanyia hii ujinga mi tukikosana tukipatana tena ni kumumaliza.
Niachilie. Niachilie.
Huyu akamwambia kusema ukweli mi spendi OT.
Ah, niache.
Guy,
Mi spendi OT na
Niache.
guy,
nikimaliza hii deal una have kunilipa vizuri kwa sababu mimi ndo nimejipeleka pale, kwa sababu tunakulana kila siku na mi
Niachilie tu tafadhali. Tafadhali niachilie tu.
Wachana na mimi.
simpendi. Imagine
Haya, nyamaza na kuachilia,
Niachilie.
mi kukulana na mtu mwenye
na kuachilia, nyamaza.
Niachilie
Simama
sipendi kwa
tu.
hapo basi.
sababu ni commission.
guy,
Niache.
Simama hapo.
Umenielewa?
Kuja usimame hapo.
guy, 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 guy,
Niache tu.
Huyu akamuuliza kumaanisha huyu akamuuliza kumaanisha mnakulananga.
Niachilie tu tafadhali. Tafadhali, kwani nyinyi ni akina nani?
Akamwambia utakaje na mwanaume na hamkulani?
Nyamaza tafadhali.
Kwa mmekuja kutuharibia kila kitu.
Hamkulani. Huyu akamwambia sasa, huyo mwenye unsaved number akamwambia we cheza kaa wewe, kwa hiyo 850 nataka tumumalize na
Eh, wewe unaweza furahia demu yako akiharibiwa hivyo? Niachilie tu.
Nyamaza bro, acha nakuachilia, nyamaza nakuachilia.
tumwachilie akae hapo bila chochote.
guy. Mimi nataka tu niambie huo unsaved
Umemaliza? Umemaliza?
Bado ziko.
number ni nani?
Wacha explain hiyo kwanza. Unsaved number ni nani?
Niambie huo unsaved number ni nani? Niambie tu sahi.
Leo hiyo inaweza kuwa ni wrong number imetumwa.
Unsaved number ni nani? Wrong number.
Wrong number na una reply wrong number.
Babe, ni nini? Wewe mbona unasikiza watu wametoka na huko hawakuja kutu.
Hakuna kitu unaniambia, unaniambia nini?
Babe, hebu nisikize. Si mimi ni mtu wako babe.
Una reply wrong number, wrong number.
Mimi ni mtu wako. Afadhali nisikize.
Mi hakuna shit. Hebu kwanza usinishike, usinishike.
Nisikize tu babe. Nisikize tu nikuelezee.
Nikusikize nini? Mi nitakusikiza.
Nitakuelezea tukifika home.
Aya, aya, aya.
Tafadhali nitakuelezea tukifika home.
Hakuna story ya home, hakuna story ya home.
Tafadhali babe.
Hiyo message imesomwa home.
Acha kusikiza hawa. Mbona tunajianika hapa mbele ya watu babe?
Hiyo message hakuna mambo na kujianika.
Mbona tunajianika?
Hakuna mimi naenda huku na kopa hakuna, usinishike.
Twende tu, twende home. Twende shughuli zetu tu.
Mimi naenda huku na kopa wewe usi mimi naenda huku naenda kunini wewe.
Twende shughuli zetu babe. Hata usinirusha, usinirushe.
Unanikulia kai.
Usinirushe, wewe unanijua hata wewe.
Bro, acha nikwambie udem.
Wewe unajua ulinitoa wapi?
Aja aja aja. Mimi nakopa deni anunue afungue shop.
Eh? Tukipatana na wewe nilikuwa ni hata mimi nimejitengeneza vizuri.
Sikia, kumbe ni
Sikiza mtu mmoja aongee.
Mimi hata ndio nimekuwa
Sikiza
takataka ya mtu.
Ai.
ongea madam, mbona unaongea sana wewe?
Sikiza mtu mmoja aongee.
Hapana, huyu mtu anasikiza watu wametoka na huko ajui ni akina
Guy.
Haya, wacha aongee.
nani. Juu ameambiliwa wewe babe.
Bro, unasema ulikopa nini? Bro, ulikopa nini?
Hii ni takataka ya mtu hii.
Hapana, unaanza kuniita takataka juu ya watu babe.
Hii takataka ya mtu.
Umeanza kuniita takataka babe.
Mimi bro, kai. Wewe kwanza usinishike.
Watu ndio wanafanya uniite takataka babe.
Hebu usini guy.
Si unajua tunapendana tu.
Kupendana we.
Tunapendana, nisikize tu.
Hapana, niondokee, niondokee, niondokee.
Nisikize tu mpenzi wangu, nisikize. Si unajua tu babe.
Hakuna kusikiza nasikia.
Na sijawahi kufanyia mbaya. Si unanijua tu.
Hakuna, toka hapa. Niondokee wewe. Acha nikwambie.
Hata wewe niondokee, hata wewe usinishike.
Wewe usinini wewe.
Usinishike, unasikiza stranger kwa nini?
Kai bro, acha nikwambie.
Usinisikiza.
Na MTV mtafutie mic nyingine hapa.
Kai.
Sasa unamuelezea nini?
Bro, acha nikwambie.
Ehe.
Unamuelezea nini?
Eh.
Huyu ni babangu ama ni babako, unakuja kumuelezea nini?
Mimi niko na madeni, niko na madeni, mimi nakupe madeni.
Madeni ya nini?
Kai.
Ni madeni gani uko nayo?
Eleza eleza.
Yaani mimi nakutumanga pesa ukienda kunini hapo.
Madeni gani uko nayo?
Mimi nakutumianga pesa ukienda
Pesa gani?
Niweke kwa hizo
kutoka nani surely.
Siingia kwa hiyo simu ametumia pesa gani wewe?
za black. Nipe haraka haraka huku kumewaka moto. Nipe hizo vitu za black.
Kai.
Ni pesa gani?
Nisaidie hizo stuff.
Guy.
Sasa hiyo nini yote ni mimi nimeplan. Ungekuwa peke yako ungekuwa umeweza.
Umeplani aje? Umeplani aje madam?
Mimi ndio nilimuelezea. Tuanze kuweka pesa kidogo kidogo tuweke shop.
Haya, hizo pesa ziko wapi?
Nimefungua duka.
Duka iko wapi?
Duka iko wapi?
Nimefungua, wewe si nakuelezanga twende tukaangalie duka, unasema uko busy.
Na mnishikie isijilock.
Niko lakini wakati
Tunasemanga uko busy kila wakati.
Bro, duka iko wapi?
Hapana, mimi namuelezeanga twende tukaangalie.
bro sikate hiyo uniambia twende tuangalie duka, si ndio?
Eh.
Anasema uko busy.
Ananiambianga duka iko tao, si ndio?
Hapana.
So mimi wakati anakuja kuniambia bro, msee anakuja na zile za sunieke 50K tukienda kuangalia duka niongeze hata stock.
We.
Namwambia sasa hii niko busy, acha nikutafutie do.
Bro, duka umeiona?
Sijaiona. Aya, siku mingi niko
Wewe duka iko wapi?
Hapana, iko tao, namwambianga twende babe, twende ukaone mahali nimefungua shop. Yeye anasemanga ako busy kila wakati.
Kwa nini nakuanga busy kila wakati?
Unakuanga busy.
Wakati nasemanga nataka twende hiyo shop, si unasemangaje?
Hata jana nilikuwa nimemuelezea twende akasema hapana.
Unasemangaje?
Sasa jana nilikuwa nimekwambia twende ukasema hapana.
Mi hata sitaki hata kukusikia.
Wewe na wewe hata si mtu mzuri. Wewe unasikiza stranger kwa nini?
Sitaki kusikia.
Mambo yote tumepanga na wewe watu wakakuja kutuharibia hapa.
Sitaki kusikia. Aya, sawa, sawa, ni sawa. Ni sawa.
Eh?
Tufanye hivi, si anasema nyinyi ni stranger, si ndio? Nyinyi ni stranger, si ndio? Aya, mimi nataka tu beba niambiaje?
Eh.
Hii unsaved number ni nani?
Hizi ni nani? Namna
Hiyo tu.
Huyu mtu anaweza kuwa ni wrong number ama ni mtu mwingine ametuma, sijui babe, sijui.
Hujui hiyo namba?
Sijui hiyo
Haujui aje na
Haya, sikiza
namba.
umereply.
madam, haya tupige hiyo namba.
Sijui.
Umse takataka ya mtu hii inaniona mimi kama
Hapana, msipige simu yangu. Hebu nipatieni simu yangu.
Tupige hiyo namba.
mtoto, mi mtoto.
Nipatieni simu yangu. Mbona mnakataa na simu yangu? Wewe hata nitakuacha, nimeona wewe si mtu mzuri.
Madam,
Suende.
Hata nilikuwa na kutrust na sitakutrust tena.
Mi usiniambie.
Sitakutrust tena. Nilikuwa nadhani wewe ni mtu mzuri.
Mi fanya aje?
Wewe si kitu mzuri.
Hakuna mambo ya kudhani mi ni mtu mzuri.
Hiyo mambo yote tumepanga na wewe wakuja kuharibiwa na watu hapa.
Hakuna, hakuna. Mi uniambii shit.
Watu ndio wamekuja kutuharibia kila kitu na tulikuwa tunaenda.
Mi uniambii hakuna,
sikiza.
Babe, babe, hebu
usinishike, usinishike,
Madam.
nisikize. Nisikize tu.
usinishike. Aya, niachilie.
Nitakuelezea kila kitu.
Niachilie, nielezee.
Nitakuelezea kila kitu babe.
Aya, nielezee hapa, nielezee hapa.
Si saa hii, twende shughuli zetu, alafu tukirudi nitakuelezea babe.
Hakuna. So unataka twende ututumie pesa yangu ndio nieleze venye hakuna.
Mbona tunajianika mbele ya watu hapa babe? Mbona tunajiandika mpenzi wangu?
Mi uniambii hakuna.
Oi oi, nisikize tu. Nisikize.
Niachilie.
Ah, niache sasa, niache.
Niachilie, kaa hapo.
Sitakusikiza tena.
Mi hata sitaki kusikia.
Fanya kenye unataka, sitakusikiza tena. Fanya. Fanya kenye unataka. Na hizo pesa nitaenda kukula peke yangu, sitakupea.
Kai.
Nitaenda kukula peke yangu, nitaenda nifungue hiyo shop nikae na ikuwe yangu.
Sikia hii takataka ya mtu venye inaniambia, unanijua vizuri wewe.
Sitakusikiza tena. Wewe usinishike.
Pesa zangu ziko wapi?
Usinishike wewe.
Pesa zangu ziko wapi wewe?
Utanishika wewe ni bwanangu, umenioa, umepeleka mahali.
Pesa zangu ziko pesa zangu ziko wapi?
Umepeleka mahali wewe. Wewe ni bwanangu.
Pesa zangu ziko wapi?
Hata nitakuachia watu mkae na wao.
Hapana, pesa zangu ziko wapi? Nataka 850,000 zangu.
Nitakuachia watu, sitakupatia.
We, nimekwambia nataka pesa zangu, umesikia wewe?
Na hakuna kitu utafanya. Hebu angalieni huyu.
Nipe pesa zangu wewe.
Mtu anakuja kunishika na hajanioa.
Nataka pesa zangu.
Umeniandikia mahali.
Nataka pesa zangu, umesikia?
Umeniandikia. Ni wapi unaona message umenitumia hizo pesa?
Nataka pesa zangu wewe.
Umeona wapi?
Umesikia? Nataka pesa yangu.
Umeona wapi? Wewe enda mbele ukastaki na utapata.
Nataka Kai, bro nakwambia
Ile time yote tumekaa na wewe hujai nilipa, utanilipa.
Kai.
Hiyo pesa ndio naenda kujilipa nayo.
Wewe nataka pesa yangu wewe, wewe.
Hiyo pesa ndio naenda kujilipa.
Kai.
Usinishike wewe, niachilie. Niachilie.
Kai.
Hebu niache.
Mimi nakwambia nataka pesa yangu
Bro,
Ah, niachilie.
wewe.
Nimeenda nitakuachia watu mkae na wao.
Nipe pesa yangu wewe. Wewe nipe
basi nipe kitu yangu
Kaa na wao,
pesa yangu.
ya mwisho.
mimi nimeenda shughuli zangu. Nimeenda kupanga vitu zangu naenda.
Nipe pesa yangu.
Na hutaniona tena wewe.
Nipe pesa yangu.
Hutaniona tena. Nimeenda.
Madam, unsaved number ni nani?
Ah, sitamwambia hata hiyo simu chukua enda ukakule.
Sasa unaenda bro, anaenda.
Nimeenda na utaniona tena.
Bro. Ni nini?
Ana hata kuwa ananipenda na kwa ananipenda angemfuata.
Kai.
Anipendi.
Hakupendi.
Anipendi, alikuwa anajifanya tu ananipenda hapa. Angekuwa ananipenda angekuwa amenifuata.
Kai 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 kai. Kati yako na mwingine.
Mwingine tutakula na hizo do.
Bro, sikiza venye anaongea.
Takataka ya mtu. Hii ni takataka ya mtu bro. Hii ni takataka ya mtu. Guy.
Anaongea.
Akiwa leo hii ni 850,000 yangu. Wewe si utulie kwanza, wewe tulia hapo niambie mahali pesa yangu iko. Nipe pesa yangu.
Unaenda mbio.
Nishikilie huyo, shika huyo. Unipe pesa yangu. Hapa. Niambie pesa yangu iko wapi?
Niache.
Niambie pesa yangu iko wapi?
Wewe angalia babe, wameacha na pesa.
Nipe pesa yangu.
Angalia simu yangu. Simu yangu wameenda nao babe.
Nipe pesa yangu.
Si ndio niitishie simu.
Hapana.
Babe.
Kuja tuende tukae chini tuongee nani. Tukae chini tuongee. Sawa bro.
Babe tafadhali.
Tukae chini.
Mimi sitaki kuongea bro.
Nisikize tu, mimi ni mpenzi wako babe.
Mimi niambie tu unsaved number ni nani?
Nisikize tu.
Basi kaeni chini muongee bro.
Nisikize tu, tutaenda kuongelea hizo story nyumbani.
Kaa chini muongee. Basi. Basi twende mkae chini muongee.
Twende babe tukaongee nyumbani.
Twende mkae chini muongee.
Si ndio?
Basi. Maka.
Na mnipe simu yangu.
Kata tu wakate chiwe waongee. Kata tu. Kata tu. Sawa.